Yangu bwana Nangamwene, kiukweli bwana Pashambe mimi ananisumbua sana kuhusu kiude chake. Inapelekea kiasi ya kwamba mpaka tunakwazana sana. Alikuja nyumbani kwangu hakunikuta. Amemkuta mke wangu, amejibizana maneno makali sana na mke wangu. Imepelekea mpaka mke wangu ametoweka nyumbani. Yote kwa sababu yake. Pia haitoshi, muda wote ananisumbua kuhusu kiude chake. Sio kwamba mimi sitaki kumpa kiude chake, ila kuna baadhi ya mambo bado sijayakamilisha. Nikiyakamilisha mimi nitampelekea kiude chake kwa wakati. Kwa hiyo bwana, ndugu yangu, ujio wangu mimi hapa ni kukuomba unifikishie salamu hizi kwa bwana Pashambe. Tena nakuomba umsisitize sana anivumilie. Nitamrudishia kiude chake kwa wakati, ila kwa sasa bado mambo yangu sijaweka sawa.
Hivi kwani chani kila mmoja kufanya nyumbani kwangu hapa kama kwa mjumbe wa nyumba kumi? Yaani kila mtu analeta stori za Pashambe nyumbani kwangu. Wewe kama hujatumwa basi una hila. Umeona?
Sikiliza ndugu yangu,
Kaka, naomba uende.
naomba unisikilize kidogo.
Mimi naomba uende. Yaani sina cha kukusaidia.
Unajua bwana Pashambe, mimi yule ni rafiki yangu, lakini wewe ni rafiki yako zaidi. Mmetoka kusoma shule wote.
Basi sawa, ukimaliza kuongea unaweza kuondoka.
Ndugu yangu. Kaka, hili swala mbona linakuwa gumu namna hii? Ina maana hata huyu rafiki yake wa karibu pia anashindwa kunisikiliza? Itakuwa katika mawazo yake tu. Ngoja nitafute muda mwingine. Nina imani hataweza kunikatalia.
Wewe
Wewe nini?
unataka kutoroka eh?
Nauza.
Za saizi.
Sijakuja kwa ajili ya salamu yako. Afu nikwambie kitu. Wewe unapata riziki kupitia maisha yako, na mimi napata riziki kupitia maisha yangu. Kuingilia familia ambaye haikuhusu, hiyo ni shida. Na kama ikijirudia tena, nitakuja kukufanyia kitu kibaya.
Hapana. Alafu mbona mimi sikuelewi? Eh? Yaani toka unilete huku kwenu, yaani umekuwa na mambo mengi sikuelewi. Yaani kosa langu lipi yani? Kosa langu lipi? Eh?
Wewe huna kosa lolote na wala usijali, utanielewa tu. Ili kunielewa mpaka umfahamu babangu mzazi. Ah, nifuate.
Sawa kaka, nisamehe. Na afu mimi sikuwa na nia mbaya kweli kuzungumza na yule kijana.
Usiniambie ulikuwa una nia mbaya. Nia mbaya ulikuwa nayo. Ila napokea neno hili moja, kitendo cha kuniambia samahani, nimekusamehe. Ila Naoza, mimi nina roho mbaya, mimi katili, ila tu hujanisoma. Na ukiendelea na tabia hiyo, nitakuja kukufanya Heshimu heshima.
Sawa.
Sasa ndugu yangu bwana Pashambe, nimekuita hapa kuhusu maagizo yako. Mimi nimepata kutoka kwa mke wangu. Ila kiukweli mimi imeniuma sana. Tukiwa kama watoto wa kiume nitakuwa unifuate mimi ili mradi kuzungumza, lakini sikufikisha taarifa kwa mke wangu. Kile kitu mimi kimeniuma sana. Leo hii umesababisha mpaka mke wangu ameondoka nyumbani.
Unaona kitu kizuri hicho ndugu yangu? Yaani kiukweli umeniharibia sana. Yaani kama taarifa ilitakiwa unifuate mimi mwenyewe tuzungumze. Mimi na imani tungefikia tu katika mwafaka. Kuhusu kile kidude mimi ningekuletea mwenyewe kwa jasho langu, sio kwa kumfuata mke wangu kama vile bwana. Umenikera bwana ndugu yangu. Ah.
Unajua kuna kitu hujakijua kutoka kwangu. Hivi unajua kama mimi katili na roho mbaya, ila tu hujanisoma. Alafu katika maisha yangu siangalii la mwenzangu, naangalia langu linaendaje. Nisikilize, nimekufuata, nataka kidude changu, niambie napata sipati.
Mimi nitakuletea kwa muda wangu. Sisi tukiwa kama watoto wa kiume, mambo mengine watoto wa kike hawatakiwi wajue kabisa. Kiukweli mimi imeniuma sana. Ulitakiwa unitafute mimi mwenyewe. Tungekaa tungezungumza. Lakini sio leo hii unaenda kwa mke wangu na kuongea maneno kama yale. Hadi leo hii inapelekea mke wangu mimi ameondoka nyumbani. Wewe unaona ndugu yangu kitu kizuri hicho? Kiukweli umenikosea sana. Mimi sijapenda. Isitoshe, ukija hapa kwangu usije na mavazi kama haya bwana. Wewe angalia watu wanakufikiriaje, eh? Sitaonekana ni mtu wa ajabu sana wewe. Atakuwa uje katika wakati sahihi na mavazi mazuri, sio mavazi kama haya mwanangu. Tunaibishana hivi.
Na mavazi yanakuhusu? Tunaongelea mavazi, naongelea kidude changu. Iko kidude kama hujaniletea utanikuta usiku hapa mlangoni kwako.
Ndugu yangu, naomba usifikie huko. Kuhusu kile kidude mimi nitakuletea baadaye. Yaani hilo halina shida kabisa.
Sasa nisikilize, usipoleta nisije nikakufanya
Hata usifikie huko ndugu yangu. Mimi nitajitahidi kadri ya uwezo wangu nitakuletea tu ndugu yangu, eh?
Sio jitahidi, jiite hata Mwajuma.
Ah, huyu jamaa huyu. Sasa mtu ukirudi tu analalamika kiasi kama hicho ndugu yangu. Anakuja na naimba kana sababisha mimi mke wangu anaondoka nyumbani hapa kwa sababu yake. Ah. Yaani namna hii tunakuja kuleteana kwenye masuala ya usingo, tunarudishana kabisa kwenye masuala ya usingo. Kwa sababu mambo ya kijinga kama haya. Ah.
Hivi ulisema marehemu ana miaka mingapi?
Miaka 9.
Miaka 9. Kwa hiyo sanda inaweza ikawa inamtosha.
Vizuri nimewakuta wote. Nilikuwa naomba mnisamehe mdogo wangu, naomba unisamehe, sikuwa najua. Nisameheni jamani, naomba mnisamehe.
Hebu fanya kazi yako. Mguse na kichwa. Unaweza ukaenda.
Mmenisamehe?
Nimekwambia unaweza ukaenda.
Sasa naenda na jibu gani? Nimesamehewa au bado sijasamehewa?
Hebu kaniletee mazingira yangu. Kaniletee mazingira yangu.
Pashambe, wewe rafiki yangu, umeona? Yaani mimi na wewe marafiki wa muda mrefu kweli. Hakuna mtu hata mmoja kijijini hapa asiyejua kama mimi na wewe tulikishibana. Sasa shida nini? Kwani chani mpaka mambo mengine unafanya kunificha? Kwani wewe unaishi na nani sasa hivi hapa? Yaani swala sio kujifanya unafikiria, umeona? Usijizime data. Kuna mgeni kaja wewe unaishi naye ndani. Lakini ulikimpa mateso, unanitesa kweli mtoto wa watu. Shida nini Pashambe?
Hiko ndo kilichokuleta?